Kama tulivyokufahamisha, basi tutakuwa basi na mratibu wa ujio wa klabu ya Dar es Salaam Young Africans Bwana Ali Koko. Kwanza habari ya usiku.
Mzuri, habari ya kwako?
Salama kabisa, karibu katika anga la michezo.
Asante, nimekaribia, nashukuru sana.
Kubwa ambacho wana wa Kilimanjaro wanataka kufahamu, je, ni kweli ujio wa klabu ya Dar es Salaam Young Africans ni kweli wamefika ama bado? Na kama wamefika ni wachezaji gani ambao wapo ambao mashabiki watawaona? Lakini pia swala zima la kocha, naye yupo kocha wa klabu ya Dar es Salaam Young Africans.
Ni kweli Young African wameshaingia katika mji huu wa Moshi around saa 11, no, saa 10:30 hivi. Tumefanya mapokezi makubwa sana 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 sana. Sidhani kama kuna timu ishapokewa hivyo tangu historia ya soka ianze. Mapokezi ya Yanga leo barabarani yalikuwa yana msisimko kikweli. Timu imepokelewa himo njia panda pale, tukafika mpaka mjini katikati ya manispaa ya Moshi, tukazunguka kidogo Mbuyuni, tukarudi hotelini kuwapa muda wa dakika chache wachezaji wapumzike, wabadilishe nguo za safari, wavae nguo za mazoezi, na hatimaye timu imefanya mazoezi kwa mara ya kwanza katika viwanja vya chuo cha Mweka Wildlife.
Na ndo uwanja ambao atatumia kwa ajili ya mazoezi.
Ya ndo uwanja ambao tutatumia kwa ajili ya mazoezi.
Na kwa nini Moshi na Arusha na si sehemu nyingine?
Unajua Yanga iko kwenye maandalizi ya mchezo wa marudiano wa kombe la Afrika na Township Rollers ya Gaborone kule Botswana. Mchezo utakaochezwa kati ya tarehe 24 na 25. Kule hali ya hewa ni ya baridi kidogo. Sio baridi sana, lakini baridi yake inafanana na ya Moshi Arusha. Kwa hiyo tumeona kambi iwe Moshi ili wachezaji wazoee hali ya hewa ambayo wataenda kukutana nayo kule Botswana katika mchezo wa marudiano.
Na watakaa huko kwa muda gani?
Timu itakaa huku kama ulivyoona imeingia leo, itakaa huku mpaka tarehe 16 ambapo tutacheza mchezo mmoja wa kirafiki na ndugu zetu wa Polisi Tanzania ambao wamepanda ligi kuu na ndio timu pekee tuseme katika ukanda huu inaowakilisha kwenye ligi kuu, maana Arusha mna timu, Manyara mna timu.
Kabisa.
Kwa hiyo tutacheza nao mchezo wa kirafiki, tunategemea mchezo mzuri, mkali, wenye upinzani. Naongea hayo kwa sababu timu ya Polisi nimeiona nzuri, walikuwa wanacheza na Azam Dar es Salaam, wakacheza na Ndanda, mechi zote wamecheza vizuri. Camping yao ilikuwa nzuri sana Dar es Salaam pale, nimeenda kushuhudia. Wamesajili wachezaji wazuri, wana mwalimu mzuri mwenye uzoefu Matola. Kwa hiyo tunategemea mechi ya ushindani sana hiyo Ijumaa kati ya Yanga timu ya wananchi na Polisi timu ya mafande.
Na kuna baadhi ya watu ambao wanasema kwamba kikosi cha Yanga ambacho kimekuja ni kikosi ambacho yani hawaamini kwamba kile kikosi cha kwanza kilichocheza na Township Rollers, wengi wanasema hicho kitakuwa ni kikosi B ndo ambacho kimekuja hapa mkoani Kilimanjaro. Unawapaje imani kwamba sio kikosi B, kimekuja kile kikosi cream cha klabu ya Yanga?
Unajua hili sio swala sana la kupeana imani au amani. Imani in such. Hili ni swala la reality. Kuambia watu kweli ni jambo zuri. Dar es Salaam Young Africa imekuja na kikosi kizima, kwa sababu hii ndio timu inayoenda kufanya mashindano. Ukileta timu nyingine ambayo haiendi kufanya mashindano, unapima kitu gani? Lazima upime kikosi kizima. Kwa hiyo nawahakikishia washabiki wa soka, washabiki wa Dar es Salaam Young Africa, timu ya wananchi, timu yenu imekuja full swing, kwa maana kuanzia mwalimu mpaka wachezaji wote. Na kwa mara ya kwanza Yanga imesafiri na wachezaji 28 kati ya 30 waliosajiliwa. Waliobakia ni wawili, Vincent Dante, kuna masuala ya kifamilia tu anamaliza, lakini masuala mengine yote yamekaa sawa, pamoja na Boxer aliumia katika mchezo wa kwanza dhidi ya Township Rollers pale Dar es Salaam. Hao wawili ndio hawajaja, lakini wengine wote akiwemo Yondani ambaye alichelewa kuingia kambini yupo, pamoja na Juma Abdul, wote wapo kambini.
Na kikosi hichi kama ulivyotufahamisha kwamba kinaweka kambi kule katika chuo cha wanyamapori kule Jumweka, na labda kama fursa ya mashabiki kutaka kwenda kuangalia mazoezi ya kikosi cha Dar es Salaam Young Africans, watapata nafasi au wanaruhusiwa kwenda kwa ajili ya kwenda kutazama mazoezi?
Labda nikujuze tu kambi yetu kwa maana ya mazoezi ndio tunafanya kule, lakini malazi tunalala hoteli inaitwa Panama Hotel, iko Shantown. Na swala la kuangalia mazoezi sio baya, wala huwezi kumkataza mtu lakini ningeomba wasije kuangalia mazoezi, waje kuangalia mechi. Watoe fursa kwa utulivu ule, mwalimu awe ametulia na wachezaji wake wakipiana mbinu za kiufundi hapa na pale. Lakini nikisema jamani karibuni, si wakatazi, anayeweza kuja, kwa sababu pia kuna distance. Hizo nguvu za kutoka Pasua, kutoka Njoro mpaka kule ziweke siku ya Ijumaa uje kuangalia mpira mzuri.
Na labda mtufahamishe, labda mwalimu kocha Mwinyi Zahera labda ameweza kuweka hadharani kwamba ratiba yake ya mazoezi itakuwaje kwa siku, ni mara moja au ni mara mbili? Ni kama ni mara mbili, ni mida gani ambayo atakuwa anafanya mazoezi ili kuendana na hali ya hewa?
Kwa kweli ratiba yetu ni mara mbili. Tutaanza mazoezi asubuhi saa 12:30 hivi mpaka kuelekea saa 3, na tutafanya tena mazoezi ya marudio jioni kuanzia saa 10 kamili mpaka 12:30 hivi. Hizo ndio ratiba za mazoezi zitakavyokuwa.
Na labda kiingilio kwa ajili ya kuelekea katika mchezo huo siku ya Ijumaa, viingilio vikoje?
Viingilio kwa kweli ni reasonable kwa kila Mtanzania mwenye mapenzi ya soka. Tumeweka kiingilio cha mzunguko shilingi 5,000, jukwaa kubwa lile shilingi 10,000 na VVIP shilingi 30,000.
Alikoko, naamini uko na Yanga kwa muda mrefu na pengine umekuwa ukiifuatilia tangu na tangu, na pengine hata mashabiki wa Yanga kiasi fulani unawafahamu kiuhalisia namna ambavyo wanaipenda timu yao. Sasa hivi kumekuwa na kasumba ya wengi kutokwenda kushuhudia mechi za Yanga hasa inavyocheza uwanjani. Hii iko tu Dar es Salaam kwa uzoefu wako au mikoani inakuwa tofauti kidogo?
Mimi nasema siku hazifanani. Siku hazifanani kwa maana ukiongelea mechi za Yanga za Dar es Salaam labda hazijazi, sio mechi zote na sio kwa kipindi hiki. Tukianza na mechi yetu ya kwanza ya Dar es Salaam ya kufungua msimu siku ya Mwananchi, tulijaza uwanja kupata average ile watu 48,000, sio mchezo, sio kitu kidogo. Lakini mchezo wetu wa pili watu pia wakuwa wachache sana, japo sio wengi. Hii inategemea, unajua Dar es Salaam mji wenye mambo mengi, matukio mengi, pilika nyingi. Kwa hiyo bado hamasa kwa mashabiki wa Yanga inatakiwa timu yao inavyocheza waipe kipaumbele zaidi na afu vitu vingine vifate. Lakini kwa upande wa mikoani, Yanga anafanya vizuri, maana mechi ya mwisho ya Yanga ya mkoani ilichezwa Zanzibar. Tena mechi mbili mfululizo, moja leo moja kesho, na zote zilijaa. Na hata kabla kuja Dar es Salaam Yanga ilicheza mechi Morogoro na uwanja ulijaa kweli kweli. Kwa hiyo hata Moshi nategemea ule uwanja labda nafasi itakuwa hazitoshi kwa mapokezi na kwa kiu pia washabiki wa soka mkoa wa Kilimanjaro, sidhani kama uwanja utatosha. Kwa hiyo watu waje mapema, wawahi nafasi nzuri ya kuangalia mpira mzuri.
Kuna watu wanaamini kabisa kwamba kwenda uwanjani kwa mfano kulipa na kuishuhudia Yanga ni sehemu pia ya kuichangia timu yako. Hili likoje?
Ni kweli, ni kweli. Ndio maana tunahamasisha watu waje kuangalia timu yao. Timu iko kwenye mashindano, inahitaji ipate kila idara iwe na manufaa yake. Kwa hiyo mtu unapoingia uwanjani, unapolipa kiingilio, basi umechangia kwa kiasi fulani timu yako. Na kitu kingine ambacho napenda kukiongea kabla sijakisahau, kwa kesho, kesho kutwa na siku ya mechi Jumapili, Ijumaa, Kutakuwa na maji yetu yako barabarani yanaitwa Tanza.
Ijumaa.
Ukinywa tu yale maji kwa 500 basi umechangia Yanga pale 100.
Yanaitwa
Tanza drinking water. Kwa hiyo ukiona yale maji wewe nunua tu. Unajua hapo umechangia timu yako. Unajua lazima kuna watu wanapenda ile afanye kitu kwa sababu. Yaani anywe maji kwa sababu ana kiu. Lakini ukinywa yale maji umekata kiu yako, lakini pia umechangia timu yako.
Haya, labda naamini Alkoko tutaendelea kuwepo na tutaendelea kukutana katika vipindi vyetu vya Anga la Michezo kuzungumzia mambo mengi sana kuhusiana na ujio wa klabu ya Dar es Salaam Young Africans, lakini mchezo kati ya Polisi Tanzania na klabu hiyo ya Yanga. Lakini labda hebu tuambie, wewe neno lako ni lipi sasa kwenda kwa mashabiki wote, wao wa Yanga, wao wa timu ya Polisi Tanzania katika mkoa huu wa Kilimanjaro?
Kwa wale yani nitaka nije
Hata wa Simba pia. Hata wa Simba pia.
Ndio maana nikasema
hapo. Nilikuwa namaanisha kwanza kwa wale wananchi wenye timu yao ya Yanga, njooni mwangalie timu yenu. Timu yenu kiukweli nzuri, imesajili, imesheheni kila idara. Ni muda tu wa kuwatengeneza wachezaji wazoeane wakae pamoja, ndio huu hapa ambao tunautumia. Ndio maana mechi unakuta nyingi nyingi kidogo. Lakini pia kwa mashabiki ambao sio wa Yanga, basi njooni mshangilie timu ya Polisi Tanzania kwa sababu ndio timu yenu itakuwa ya mkoa wa Kilimanjaro.
Ali, unamaanisha kwamba wa Yanga washabikia?
Namaanisha mashabiki ambao sio Yanga.
Kwa hiyo unataka kumaanisha kwamba mashabiki wa Yanga washabikie Yanga, mashabiki wa Simba washabikie Polisi.
Ndio timu yao. Ambao sijasema hiyo timu mimi sijui. Mimi sijui hiyo. Mimi nasema mashabiki wengine njooni mshabikie timu ya Polisi kwa sababu ndio timu ya mkoa. Maana ikija hapa kwa mfano imekuja Coastal Union, utafanyaje? Timu yako ni Polisi, ndio timu ya mkoa wa Kilimanjaro. Kwa hiyo njooni mshangilie timu yenu ya mkoa, imesajili wachezaji wengi wazuri na mwalimu mzuri Matola. Kwa hiyo ni timu nzuri, kwa hiyo lazima mjivunie cha kwenu.
Kuna event yote itakuwepo pale kabla ya game labda siku ya siku hiyo ya kesho kutwa?
In such sio event, labda kutakuwa kuna matukio tu ya kufurahi, kutakuwa kuna ngoma ngoma, kutakuwa kuna music, DJ anapiga piga muziki. Polisi tutapa first priority watambulishe wachezaji wao, wametoka kwenye usajili sasa hivi. Watu
Okay.
Jezi.
hawajui wachezaji wao, hawajui makocha wao, ya mjui jezi.
Hatujui jezi.
Kwa hiyo polisi watatumia nafasi hiyo kutambulisha wachezaji, kutambulisha jezi zao, na mashabiki naomba muipokee vizuri timu ya Polisi kwa sababu mimi pia naipenda sana na natamani siku moja nifanyie kitu kikubwa zaidi Polisi ili isonge mbele, maana mimi Moshi nimekaa sana.
Okay.
Kwa hiyo
Nilijua Alkoko ungesema natamani kuona Polisi napata matokeo mazuri dhidi ya Yanga.
hiyo unajua mechi ya kesho tunataka kuona ya kirafiki, tunataka kuona timu gani imejipanga vizuri.
Ya kirafiki lakini. Yes. Okay.
Na kwa Polisi hii ni mechi nzuri sana kwa kujipima, maana ndio mechi yao ya mwisho kabla ya kuelekea kufungua ligi kuu. Kwa hiyo ni mechi yao muhimu kuliko zote.
Yes.
Na mechi kama hii lazima mwalimu atapanga first 11 yake. Hawezi kupanga wale wachezaji labda hajawaweka katika mpango wake. Lazima atumie wachezaji ambao wako kwenye mpango wake.
Sasa
Kwa hiyo timu itaondoka hapa tarehe 17, sio?
Ya, timu itaondoka hapa tarehe 17. Tutapata support ya tawi la Viva Yanga ambao tawi jipya tutalifungua kesho kutwa hapa na Mwalimu Zaira.
lini mnatarajia kulifungua?
Alhamis tutawajulisha waandishi habari mje kuangalia tawi jipya la Dar es Salaam Yanga Africa.
Okay.
Watatupa support mpaka Kia, basi kuanzia pale tutapokelewa na Yanga ya Arusha.
Okay.
Ndio atatupokea pale, msafara utaenda mpaka Arusha, na siku ya Jumamosi tutafanya mazoezi jioni. Usiku tutakuwa na gala night ya wananchi Arusha hiyo.
Arusha tena.
Kwa nini hamjafanya Moshi sasa?
Hivi kumbe bado.
Moshi tumepanga kufanya after party Ijumaa, yani mechi kisha ile wachezaji wa Yanga wa timu ya Polisi tutakaa pamoja, tutakula, tutafurahi na waandishi wa habari, piga picha, ongea ma story story.
Okay.
Hiyo tutaifanya after party, lakini kule kwa sababu tunaingia one day before alafu ni weekend, tutafanya gala ile siku ya Jumamosi. Tutafanya gala, watu watacheza mziki, tutakuwa na wageni wetu kutoka Kenya, AFC Leopards ambao tunacheza nao Arusha. Tutafurahi pamoja, lakini kesho yake kwenye mechi jasho litawatoka.
Kwenye gala hakuna kuchangishana.
Kwenye gala wanachama wa Yanga wa mkoa wa Arusha wamepanga wenyewe timu yao ichangiwe. Kwa hiyo washabiki wataita washabiki, wanachama watajazana, watakula na wachezaji wao, watapiga picha na wataichangia timu yao.
Okay, unani, okay.
Baada ya AFC ndo inarudi zake, inarudi Dar.
Baada ya hiyo mechi FC watarudi zao Kenya, lakini ratiba ya Yanga Africa Itakuwa kwanza safari ya kwenda Botswana. Nadhani tutaenda South Africa kupata ndege ya kuunganisha kwenda Botswana.
Yaani mnaanzia safari Arusha?
Kia
Kia hapa mkoani
Kwa mrudi tena Dar es
International Airport.
Kilimanjaro.
Salaam.
Okay, sawa.
Yeah, bado ukirudi tena Dar unaenda kupata lile joto. Kwa hiyo sisi hatutaki lile joto la Dar.
Kwa dereva mtamwacha arudi zake mwenyewe.
Basi litarudi kwa sababu sio wachezaji wote 30 wataenda Gaborone kule Botswana.
Yeah.
Baadhi ya wachezaji ambao mwalimu ata line up hao ndio wataenda safari, wengine watarudi Dar es Salaam wakijiachia kwenye basi pamoja na baadhi ya watu wengine.
Okay. Okay. Okay.
Ali Koko, tuhakikishie kitu kimoja kwamba kesho kwenye anga la michezo utakuwa na Mwinyi Zahera.
Okay.
Lakini mimi nilitaka tufanye kwanza press conference afu ndo tuingie humu kwenye hili dimba. Nyinyi mnaonaje?
Press mnafanya Alhamisi.
Press tunafanya Alhamis.
Okay, kwa Alhamisi tukitoka tunakuja kwenye
Okay.
Tukitoka Alhamis tena sio Zahera peke yake, Zahera pamoja na mwalimu Matola.
anga la michezo.
Okay.
Wote kwa pamoja ili mwapige maswali mnayotaka pale.
Okay, wote tunawataka. Ehe.
Ngumi hazitopigwa humu, ila hoja tuone, japo Kiswahili cha mwalimu wetu mnakijua kidogo. Kwa hiyo maswali yenu yasiwe ya Kizaramu, yawe ya kichini chini kidogo.
Tunakielewa.